Na hata nikikuuliza unitajie artist ambao unaamini wako duniani wameenda vizuri, hawakuanza kwa siku moja au kwa mwaka mmoja, miwili, mitatu. Ni steps ambazo inabidi uzipige, na as long as kama unataka kujenga nyumba ambayo ni imara na gorofa inayoenda juu zaidi, base lazima iwe strong, so lazima utake time kuijenga. Lazima niwe na career ambayo iko successful, lazima niwe nimefeli pia mara nyingi kuweza kuhakikisha yani nimejenga kitu ambacho kiko stable, nimejua njia zaidi ya 100 ambazo haziwork ili niweze kujua kwamba okay, nimefika hapa katika namna hii, ili kesho na kesho kutwa nikisimama hivi kwenye kamera tena nikaongea na generation inayofuata, wanaelewa ni nini ninachowaambia, kwa sababu wana learn from experience, wanaona huyu mtu hakuinuka tu tukamuona yuko huko, kuna step ambazo tumeziona. So ndio kitu ambacho niko nacho cha msingi cha kuambia ni watu, never doubt Last King of 90s, never lose hope na Last King of 90s, kwa sababu I'm here to stay. Mimi ni artist ambaye na make music na natengeneza mziki ambao watu wana resonate nao, watu wanaishi nao, wanaweza wakasikiliza generations tofauti, wanaweza wakasikiliza watu wa rika tofauti. So mimi najitazama kama artist ambaye na make music. Yeah, rap ni moja ya style ambayo ninaitumia katika ku make music. Ndio maana utaona kuna track zangu zina styles tofauti, kwa sababu mimi mwisho wa siku ni mwanamuziki ambaye nina make music. Yeah.